TBC1, karibu sasa katika Jambo Tanzania. Tuanze kuzungumza asubuhi ya leo, tuanze kuzungumzia ngumi ama ndonga. Nipo na Miraji Uliza ambaye ni promoter, lakini vile vile nipo na Anthony Luta ambaye kwa kipindi kirefu yupo kwenye ngumi. Tuanze na wewe Anthony Luta. Kwa kipindi kirefu mpo kwenye ngumi, lakini kwa kipindi chote hicho ngumi zinashuka zinashuka, hazipandi. Tatizo nini?
Mimi naona ngumi zinapanda
Kwa nini unasema ngumi zinapanda?
kwa sababu hapo zamani hatukuwa na mabingwa wa dunia, lakini sasa hivi tuna mabingwa wa dunia, na hali kadhalika wakija mabondia wa nje tunawapiga, na isitoshe tunaandaa mapambano makubwa sana tu ambayo kidogo hata Afrika nzima inatingisha. Bila shaka uliona lile pambano kama lile tuliokuwa tumeandaa la Marekani na Francis Cheka, Afrika nzima ilitingishika. Likaja pambano lingine kati ya Mudi Matumla na yule Mchina, Afrika nzima imetingishika. Halikadhalika hata ile ya juzi huyu bondia kutoka Uingereza kiasi fulani Afrika
Aitovic na Francis Cheka.
na Francis Cheka, Afrika nzima imetingishika, na wote wakijaga hapa mara nyingi tunawapiga, ijapokuwa na sisi tukienda kwa wao wanatupiga.
Kwa nini?
Sasa hizo huwa ni mbinu tu za kimchezo, ndio maana mcheza kwao, na ndio maana kwenye mpira huwa kuna wanasema goli la ugenini, yaani mara nyingi anayecheza kwao, yaani utakiwa uwezo ukapigwa kwenu, chini juu kupigwa kwenu kwa kweli, ndio maana utakuta kwenye mpira wameweka advantage fulani, goli la ugenini, na maana wewe mtu ukipigwa kwenu kwa kweli utakuwa unachekesha.
Kwamba mcheza kwao. Sawa. Nipo na mtu anaitwa Miraji Uliza. Yeye ni promoter ambaye ameingia katika harakati za kupambana kuhakikisha kukuza mabondia wa Tanzania. Nini ambacho kimekuvutia wewe ukaingia kwenye ngumi?
Okay, mimi kilichonivutia jambo la kwanza kabisa toka kitambo namsikia Cheka, Mashali, Cheka, Mashali, Maada Maugo, Cheka. Kwa nini wasiwepo wengine?
Okay.
Nikaitizama kwa muda mrefu kwa sababu akitoka Cheka, akitoka Mashali, maana ngumi zinakuwa hazipo. Na kuna moja ama nyingine, mchezo wa ngumi ukiutizama hapa chini unapoanza hapa unaonekana zaidi kama ni wa kihuni.
Ndio.
Lakini kwa upande mwingine si wa kihuni bali ni ajira tosha kabisa kwa vijana. Sasa nikatizama namna ya kuwatafuta vijana kwamba niweze kuwatoa kesho na kesho kutwa wao wanaitikiwa kama Cheka, Mashali na muda wengine ambao wakubwa wanafahamika sasa hizi. Hili ndio nimeshawishi zaidi kwa sababu leo tunamtazama Mashali, leo tunamtazama Cheka kwa sababu wale ni binadamu na wana umri. Mwisho wa siku kwamba wale watakuwa hawapo, tutakuwa na Cheka nani na Mashali nani na Maugo nani na mwingine. Nichukulie mfano mmoja, kuna bondia mmoja ambaye saizi kidogo ana na si kwamba anachipukia, kwamba anaelekea kuwa pazuri, Dullah Mbabe, na ndio maana hata kwenye mechi zake zote yeye Abdulpaz kwenye mechi zake zote yeye anamtaja Cheka, nipende Cheka, nipende Cheka.
Abdalla Paz. Ya Dullah Mbabe.
Ana maana kwamba anapokutana na Cheka akifanya vizuri, jina litakuwa badala ya Cheka anakuwa yeye.
Jina litakuwa limekuwa.
Hili ndilo lengo langu kubwa zaidi la kuwatoa vijana chini kuwapeleka juu. Yeah.
Inawezekana?
Inawezekana. Inawezekana vizuri tu kama kutakuwa na fikra za kutosha kabisa. Mimi nadhani inawezekana vizuri tu kwa sababu vijana wenyewe wapo na wapo tayari. Tatizo tu kwa sababu pahala walipojificha kuwaona ili kuweza kuwatoa, hilo ndio tatizo kubwa sana. Lakini hilo inawezekana kabisa kwa sababu Cheka tuseme ni mtu ambaye ni dhahabu ambayo iliyotoka yenyewe, kwamba haikutolewa na mtu yoyote. Hali kadhalika hata mdogo wake Cosmas Cheka ni dhahabu ambayo naye imetoka, lakini kuna dhahabu zaidi nyingi kuliko hata Cheka wala Cosmas.
Okay. Umeandaa nini hasa? Yaani kwa mfano labda una kituo chako au una academy, michezo siku hizi wenzetu wanaweza kuanzia toka chini.
Yeah.
Au unawaokoteza tu mitaani.
Mimi nawapoteza tu mitaani. Yeah, na kwa kwanza nina gym ambaye sasa hivi nipo mwenyewe huwa ninafanya mazoezi kidogo, na hapo ndipo nilipogundua kwamba kweli vijana wanahitaji support kwa sababu wanaitikia mazoezini kila siku, wanafika na wanafanya mazoezi vizuri sana.
Alafu ndio
Kuna mmoja ama nyingine nimeona mwalimu mmoja anaitwa Lama Ja. Huyu ni maarufu sana hapa Tanzania, tuseme si Dar es Salaam, Tanzania. Ndio anawafundisha sasa hizi vijana.
wanawafundisha sasa. Tusimamie hapo. Anthony Luta, mnamuunga vipi mkono huyu?
Ndio,
Kwa sababu wewe upo PST, shirikisho la ngumi za kulipwa, si ndio?
ndio.
Moja mashirikisho makongwe katika ngumi za kulipwa Tanzania. Mnamuungaje mkono Miraji ili kuweza kupata mabondia wenye viwango vinavyostahili na ambao wameendelea toka mapema?
Sawa sawa, ndo kama hivi, manake ameandaa, tunamshauri ni namna gani, jinsi gani ya kufanya mpaka vijana waweze kuwa katika kile kiwango ambacho kinahitajika, yani kulingana na yeye mwenyewe ambao tunaona ndoto zake zinavyotaka kuwa, kama alivyosema tangu mwanzo kwamba yeye ndoto zake baada ya kuona hawa mabondia, je, hawa mabondia tena nadhani kitu kimoja alichosahau alichoongelea alipokuja kwetu akasema, hawa mabondia naona kidogo kama sasa hivi kwa sababu Hata ile nani yao, performance yao niliyokuwa naijua mimi zamani sio sasa hivi. Sasa ni namna gani tufanye, kwa sababu tayari mimi kwanza nilishaanza na vijana wengi tu wakali, ninao vijana wazuri. Kwa hiyo sasa jambo zuri sasa hivi kuanza kuwapromote hawa vijana wengine wapya nao watoke. Sasa ndio utakuta kwa kama leo kaandaa pambano moja zuri sana ambayo itapigwa leo katika ukumbi wa Kobero Pub hapo, ingawaje litaanzwa na vijana ambao si machipukizi, ni wakongwe, lakini vijana karibu asilimia nyingi ya mapambano yote yatakuwa ni ya vijana machipukizi ambayo tunategemea ndio watakuwa Cheka wa kesho, tunategemea ndio watakuwa Mada Maugo wa kesho, ndio tunategemea atakuwa Thomas Mashali wa kesho. Na yeye mwenyewe kaona na akagundua, kenda na wakati tuseme, baada ya kuona kwamba hawa je wakitoka ni wepi watakao. Yani kimsingi tunamshukuru sana na mimi nafurahi sana hilo swali ulioniuliza, ni kama umelenga pale pale, wanasema kama ni kipele, yani umekikuna pale pale kinapotakiwa.
Sawa, mna walimu wa kutosha? Sababu ngumi zinafundishwa kitaalamu, sio kurusha tu ngongi tu wanapigana mtaani, lakini zile sio professional, sio ngumi asilia zinatakiwa za kimchezo, sio?
Ndio.
Mnao walimu wenyewe wanaostahili mmempatia ili uweze kuwafundisha kuanzia chini kabisa, uweze kuelewa sheria, tamaduni zake na taratibu za ngumi zenyewe.
Sasa walimu wa kutosha, ili swala ni moja ambalo kwa Tanzania sisi unajua na ndio tatizo kubwa sana kwenye upande wa Tanzania. Sisi huwa tunachukulia kwamba walimu ni kuwafanyisha tu mazoezi au kufanya nini, huwa pamoja na mazoezi yapo, lakini huwa kuna na vitu, kuna hawa mabwana wameanzisha kampuni yao siku hizi wanaitwa na Lukman hawa, yani ni wataalamu tuseme wa mazoezi, kujua mwili wa mtu unafanyaje mazoezi, ni namna gani utakapofanya mazoezi, huu utatakiwa ule namna gani, utakiwa upumzike kiasi gani, utakiwa ufanye nini. Hilo swala Tanzania nzima bado tunalo, na ndio maana tunafanya vibaya. Kimsingi tuna matatizo mawili makubwa ambayo kama mimi mwenyewe nayagundua sasa hivi ni hilo. Kwanza tuna tatizo kubwa ya majimu na maeneo ya kufanyia mazoezi. Kwa mfano kama ukiangalia hata huyu bwana alipo nao amewachukua vijana, lakini ukiangalia ile sehemu ambayo wanafanyia mazoezi utakuta ni uwani kwa mtu kaamua tu kupakarabati vizuri, tofauti na wenzetu Kenya, Uganda, wapi wana maeneo ya serikali kabisa, mazingira ni mabovu.
Mazingira ni mabovu. Sasa mnafanyaje katika mazingira mabovu, utafanikiwa vipi?
Kwa mtizamo, kwa sababu ndio mwanzo tunaanza, maana hii ndio awali yani, na mwanzo siku zote unakuwa ni mgumu, lakini nadhani siku za mbeleni hapo tutajitahidi kutafuta gym ambayo ya kutosha kabisa kuweza kuwachukua vijana wengi.
Okay, sawa. Tusimamie hapo, tutafuta vijana wengi, tuangalie habari za michezo. Ana leo Yanga na National Al Ahly